Majina yangu naitwa Lydia Mukabi. Niko na huduma inaitwa Back to Holiness Prophetic and Miracle Church. Tuko pale Mishomoroni, stage ya Safari. Teremka kidogo tuko na hospitali ya Junda Dispensary. Nyuma yake tu ndio kuna kanisa letu la Back to Holiness. Na tuko na matawi kadhaa wa kadhaa kwa utukufu wa Mungu. Mimi niko na familia. Mungu ametujalia na watoto watano na wajukuu wanne. Haleluya. Yote ni kwa utukufu wa Mungu. Na mimi mwenyewe nimetokelezea maeneo ya Western Province. Amen. Maeneo inaitwa Kakamega, alafu uteremke unasema Bunyore. Huko ndio mimi natokelezea. Na hapa pwani nimekaa miaka 34. 34 good years I've been in Mombasa. Na Bwana amekuwa mwema. Bwana amekuwa mwema. Umbali huu ni Mungu. Nataka nikutie moyo wewe ambaye uko hapa leo. Kama kuna jambo lolote ambalo limekuwa kama changamoto kwa maisha yako, amini Mungu ya kwamba kupitia kwa semina hii ama revival hii, hilo jambo limeondoka. Hilo jambo limekuachilia. Linaenda kubadilika. Mimi binafsi nimemuona Mungu katika maisha yangu. Amen. Mwaka wa 1992, wakati mtoto wetu wa pili, Pastor Ruth, simama tu, ile ni mtoto wetu wa pili. Amen. Wakati alikuwa na miaka 2, mimi nilikuwa mgonjwa sana. Nikaugua kabisa. Yule msichana hata hakunyonya, manake nilikuwa ni mgonjwa. Haleluya. Haleluya. Ni mwili mzito tu lakini hakunyonya. Ni kwa neema tu. Nilikuwa naelekea kaburini. Niliona kifo. Yaani niliona kaburi. Nilikuwa na shida ya maini. Mwambie jirani yako shida ya maini. Nikaugua. Nikaugua. Nikatembezwa hospitali zote. Lakini Mungu alitumana. Mungu alitumana. Akaniponya. Daktari akawa amesema ya kwamba tutabaki tu na hawa watoto wangapi? Wawili wakati huu. Lakini mwambie jirani yako Yesu anaweza. Baada ya miaka 9 tukapata watoto wengine. Haleluya. Jina la Bwana lipewe utukufu. Bwana anatenda miujiza. Mimi nimemuona katika maisha yangu. Ndio maana katika hii safari hata nikiona jambo lolote ambalo ni changamoto, ninakumbuka kile ambacho Bwana alifanya katika maisha yangu. Na ninapata nguvu ya kuendelea mbele. Ninapata nguvu ya kusonga mbele. Licha ya changamoto zote, napata nguvu ya kusonga mbele. Haleluya. Haleluya. Bwana ametubariki. Yaani kutoka kwa kutangaziwa kifo, kuendelea kuishi mpaka kuona wajukuu. Utukufu ni kwa Bwana. Utukufu ni kwa Bwana. Utukufu na heshima tunampatia Bwana. Haleluya. Kufikia hapo sasa umenijua, si ndio? Mengine mengi ukinifuata tutaongea kwa utukufu wa Mungu. Maana ni mengi sana ambayo Mungu ametenda katika maisha yangu. Haleluya. Siku ya leo ni siku nzuri, maana ni siku ambayo ni ya kumtukuza Bwana tu, kumuinua kwa yale ambayo ametenda katika maisha yetu. Nataka nisome maandiko mawili, kisha tutaenda vile Bwana anataka twende. Amen. Mkijua ya kwamba siku ya leo ni siku ya kumtukuza, kumpa sifa kwa yale ambayo ametenda.